Nampongeza sana mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji George Kazi, mkurugenzi wetu wa Tume ya Uchaguzi hajawahi kufeli, ndugu yetu kaka yetu Faina, katika mfano ambao dunia nzima inashuhudia katika kipindi cha mwaka 2025, Zanzibar hakuna mtu aliyenyukuliwa, labda aliyetaka, kwa sababu ukiambiwa jambo usifanye usifanye. Halafu nasema kwamba kwa sababu tuko kimya, kwa sababu mwenyekiti wetu ametuambia tukae kimya. Katika wagombea wote waliopiga kampeni, ukihesabu namba ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi amehubiri amani, ni hakuna yoyote anayemfikia. Kila anaposimama Dr. Hussein Mwinyi, kila anaposimama atazungumzia masuala ya maendeleo, lakini hakamilishi hotuba yake kama hajahubiri amani na utulivu. Sasa unataka kuniambia kwamba angesema su alafu kaona hiyo kitakachokuwa kimetokea. Sisi rais mgombea wa Chama cha Mapinduzi amehubiri amani katika kila mkutano wake. Uchumi utakuwa, tutaongeza mshahara, na wala hajataja kima kama atailipa milioni 1. Maana mimi niliuliza swali, sisi Zanzibar hatukai in isolation. Where are you going to get that 1 million to kumlipa mshahara? Sisi Wazanzibari ni watu ambao hatuelewi, tunajua calculations, tunajua uchumi, tunajua fedha, tunajua mambo yote. Tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uthubutu.
Mheshimiwa Profesa.
Mheshimiwa, naomba nimpe taarifa anayezungumza kwanza kuhusiana na Tume ya Uchaguzi. Miongoni mwa watu wanaoshukiwa kwamba waliuharibu uchaguzi, mmoja ni huyo anaozungumza. Alionekana akiwa kwenye gari akipiga kura zaidi ya moja, zaidi ya 10 sehemu mbalimbali. Lakini pia mheshimiwa, kuhusiana na malipo ya milioni 1, Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ilani ya chama cha ACT Wazalendo na hesabu yake tunayo. Tulikuwa kuanzia Julai hii tungeweza kulipa milioni 1.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Asante.
Taarifa.
Mheshimiwa, hapana, taarifa haitolewi kwenye taarifa. Hiyo ni taarifa inatolewa. Na wewe unataka kumpa waziri pia taarifa, subiri kwanza waziri aipokee au kuikataa hiyo inayokuja, alafu
Mheshimiwa, nakushukuru, sipokei taarifa hizo ambazo mimi mwenyewe nashangaa kwamba kiongozi wa chama, mwanasiasa ambaye tunamtegemea, anakwenda kukaa kwenye viriri akazungumza, mimi wameniona na kura zaidi ya moja, wapi? Hata sielewi. Na kunyamaza kwangu kimya, mimi tu sio mtu wa kuhutubia sana. Kunyamaza kwangu kimya wala haimaanishi kwamba walichokisema kwamba sijui au sijafahamu. Hizo ni shutuma, na kama yeye ana eko, nataka mbele ya baraza lako aende anipe ushahidi wa anacho yeye kieko. Lakini hiyo haitoshi, taarifa hiyo sipokei. Nataka nimweleze kwamba mimi ninayezungumza hapa ndio niliyokuwa mwenyekiti wa kamati ya ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025. Kwa hiyo hicho tunachokizungumza tumeanza kukizungumza na sisi kwenye ilani yetu ya uchaguzi ambayo wananchi ndio wameipigia kura na leo ndio tunaendelea kuitekeleza.
Mheshimiwa, na jengine labda niongezee kidogo Mheshimiwa, wakati wa uchaguzi ule mimi pamoja na yeye Mheshimiwa Dr.
Kwa hiyo sipokei taarifa.
Saada Mkuya Salum ndio tulikuwa wasimamizi wa kanda ya Unguja kwa Chama cha Mapinduzi, na zaidi ya kupiga kura kwenye vituo vyetu vile, tulikuwa sisi tunazungukia tu kuangalia. Hilo ndilo ambalo tulilifanya. Kwa hiyo hapakuwa hii tuhuma, hata na mimi nilisikia, lakini ilinishangaza sana kwa sababu muda mwingi nilikuwa naye Mheshimiwa Dr. Saada, na sijui wakati huo jambo hilo umelifanya labda usiku, maboksi yashapigwa kura. Na pia haiwezekani.
Naomba uendelee mheshimiwa.
Mheshimiwa, hata hivyo mimi napata privilege kwamba kuona kwamba hizi shutuma zote sasa, sijui mimi ndo wameniona na hizo karatasi za kura ndo tutailaumu tume ya uchaguzi, I don't know. Lakini that the thing ambayo nitasimama hadi kiyama, nasema nitasimama hadi kiyama kuwathibitishia kwamba hicho kinachosemwa hakijawahi kwangu mimi. Labda kuna watu wananifananisha, sijui kama limetokea, lakini kama mheshimiwa nalileta hapa baraza la wawakilishi, mimi mheshimiwa nataka nitaomba mwongozo wako, kwa sababu hii ni shutuma na wananchi wote wanasikia. Aniletee ushahidi wa hapo ambapo limeonekana.
Asante. Mimi nitakachohimiza waheshimiwa, jambo la namna hii tunalolisikia mtaani ambalo halina ushahidi thabiti kama hivi, tusililete humu barazani, tusililete humu barazani kwa sababu hili halihitajiki.
Na
Mheshimiwa, naomba umalizie ili nimkaribishe Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nataka alafu cha ajabu katika well, amezungumza kwamba tume ile ya uchaguzi, yani unapoiweka ile tume ya uchaguzi, mimi nataka nimpongeze sana kakangu Awadhi, wamefanya kazi nzuri. Ayubu wa ACT wamefanya kazi nzuri, tulikuwa nao. Je, hizi shutuma sasa zimehamia baraza la wawakilishi, tume ya uchaguzi. Tunaomba fungu la tume ya uchaguzi lipite, wewe ndio wakati kazi. La mwisho mheshimiwa, mfumo wa SNR. Jana sikuwepo, Mheshimiwa Sugu alisema alikuwa na homa, yes. Lakini it's not something ambayo lazima tulizungumze hapa. Nimekula dawa leo kwa ajili ya hii. Mfumo wa SNR mheshimiwa, kwanza mfumo ule ni mfumo wa communication, mawasiliano. Ni mfumo ambao mwananchi anazungumza na mheshimiwa rais, si mfumo wa kwenda kumlipa mtu fidia. Kwa hiyo tusichanganye haya mambo. Lakini kama mheshimiwa profesa ambaye ndiye alilizungumza hili, kama hajui, tunamuomba kuanzia wiki hii Ijumaa saa 1 kamili, muhimu uzuri baraza linakuwa lishakuwa halipo, aangalie ZBC, aone testimonials ambazo wananchi wanazitoa kuhusiana na namna gani mfumo huu wa Sema na Rais umewasaidia. Mheshimiwa, as we speak, malalamiko 22,521,
Mheshimiwa Spika, mimi
Mheshimiwa,
malalamiko
nimetajwa.
umetajwa lakini ili usikilize tu.
Nimetajwa lakini naomba nitoe ufafanuzi.
22,000 malalamiko 521 yametolewa na malalamiko 20,623 yalitolewa, yani yalipatiwa ufumbuzi, including waziri wa mawasiliano, waziri wa uchukuzi alizungumza hapa kwamba hao ambao wameleta malalamiko wanafanyiwa review, mengine yametoka kupitia mfumo huu wa Sema na Rais.
Mheshimiwa, mwache amalizie maana muda wake.
Kwa hiyo tunaomba tusibeze juhudi za serikali ambazo inazifanya. Hii inaweka actually sasa hivi wenzetu wengi wanaiga mfumo wa Sema na Rais. Kwa namna gani wanakuja kuangalia mafanikio ambayo yamepatikana kupitia mfumo huu. Mheshimiwa, nashukuru na naunga mkono hoja.
Nashukuru sana mheshimiwa. Naomba
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
sasa mheshimiwa nimuite
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Simai, tuache tafadhali, tuache tumalize.
Mwongozo wako Spika. Nakuomba Spika.
Hatuna muda, naomba ukae.
Sekunde 10.